Mjumbe kabla ya kwenda sehemu ya faragha kwa ajili ya kupiga kura atapatiwa na msimamizi wa uchaguzi karatasi ya kupiga kura kutoka kwenye chombo maalum kitakachowekwa mbele ya msimamizi wa uchaguzi na atakwenda moja kwa moja kupiga kura kwenye sehemu ya faragha. Kifungu kidogo cha tatu kinasema mtu atatangazwa kuchaguliwa kuwa meya au naibu meya iwapo atapata zaidi ya nusu ya kura zilizopigwa. Lakini kifungu kidogo cha nne kinasema iwapo wakati wa kumchagua meya au naibu meya jina moja tu litapendekezwa, wajumbe watapiga kura za siri za ndio au hapana, na endapo kura za ndio zitazidi 50% ya kura zote zilizopigwa, basi mgombea atatangazwa kuwa meya au makamu meya. Na kifungu cha tano kinasema iwapo kura za hapana zitazidi 50% ya kura zote zilizopigwa, jina la mgombea mwingine litapendekezwa kwa njia na utaratibu uliotumika hapo awali. Naomba kuwasilisha.
Mwenyekiti wa kikao hiki wa baraza hili la halmashauri ya jiji la Mbeya, mkurugenzi, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa madiwani, wataalamu wetu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Mimi kwa namna ya pekee kabisa na kwa moyo wa shukurani ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kufika siku hii ya leo ambapo niliweza kutumikia baraza hili kwa nafasi ya naibu meya tangu nilipochaguliwa hadi leo hii. Namshukuru Mungu kwa sababu pia madiwani wenzangu, mstahiki meya na wataalamu wa jiji la Mbeya mlinipa ushirikiano mkubwa sana wa kuweza kutimiza majukumu yangu. Niliweza kutimiza majukumu yangu kama yalivyonipaswa nitimize kwa uaminifu wa hali ya juu na kwa unyenyekevu mkubwa sana kwa mstahiki meya wa jiji la Mbeya ambaye ndio alikuwa mkuu wangu wa kazi katika utumishi huo wa nafasi ya unaibu meya. Nakushukuru sana mstahiki meya na nawashukuru nyote. Imefikia wakati sasa, kama mlivyoambiwa, nafasi hii ni ya utumishi wa mwaka mmoja, na kila baada ya mwaka uchaguzi unafanyika. Na mimi niseme kwa hapa ilipofikia imetosha, najiuzuru leo hii ili niweze kumpa mwingine nafasi ya kuweza kutumikia. Nawashukuru sana, niseme tena, na namshukuru pia Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson, kwa sababu wakati nilipokuwa nikihudumia nilikuwa najua halmashauri hii tuna muhimili mkubwa katika nchi yetu ambaye ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nilienenda nikijua tuna Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa maagizo yote niliyopewa na mstahiki meya wa jiji la Mbeya niliyatimiza kama ambavyo ilipaswa. Niseme tena asante sana, na nichukue fursa hii kujiuzuru rasmi nafasi hii ya unaibu meya ili niweze kumpa nafasi mwenzangu atakayechaguliwa leo kuwa naibu meya. Niseme asante sana, nashukuru.